Sakata la Hamza lachukua sura mpya. Waandishi wa habari wa kimataifa kwenye habari za uchunguzi kutoka Tanzania waeleza wanayoyaona. Hii ni Tan African TV na leo tunakuletea Jicho la Uledi. Taarifa hiyo itakwenda kusomwa na 7_1. Karibuni nyote.
Naam, wapenzi wasikilizaji wetu wa Tan African TV, kama kawaida tunakuletea matangazo haya kutoka moja kwa moja mjini London, Uingereza. Leo hii katika kipindi chetu cha Tafakuri tunakuja na kichwa cha habari ambacho kinasema hatuhitaji haraka kumjua vizuri kijana Hamza. Tafakuri hii ya leo imeandikwa na Bwana George Michael Uledi kutoka kule Kyela, Mbeya, ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia na kisiasa ya kimataifa. Anasema kwamba hatuhitaji haraka kumjua kijana Hamza. Hamza ni kijana ambaye alitambulika kwa jina hilo katika tukio la kusikitisha lililotokea hapa majuzi katika mji wa Dar es Salaam, sehemu za Selander Bridge, ambako alisababisha mauaji ya askari wawili, askari watatu na kijana mwingine ambaye ni askari wa ulinzi. Kijana kabla naye hayajamfika mauti baada ya askari wetu mahiri kujaribu kuzima jaribio hilo la kuhatarisha maisha ya watu. Bwana George Michael Uledi anaanza kusema kwamba ni wazi kuwa uchunguzi wa tukio la gunshot lililofanyika na kijana anayetambuliwa kwa jina la Hamza katika maeneo ya ubalozi wa Ufaransa unaweza usio mwepesi kwa vyombo vya uchunguzi na unapaswa kuwa endelevu hata baada ya kutolewa kwa ripoti ya awali. Sababu kubwa ya ugumu wa uchunguzi huo ni kukosekana kwa mashahidi muhimu wa tukio hilo, kwa maana ya polisi na mhusika aliyetekeleza mauaji hayo. Wataalamu wa masuala ya uchunguzi nadhani wanajua kazi ngumu inayowakabili kuhusu tukio hili husika, hasa katika kujua chanzo cha mauaji hayo ya juzi shooting incident. Analysis yake. Pamoja na yote hayo, bado nina imani na taasisi zetu za uchunguzi kwamba zitaenda kuleta ukweli kuhusu tukio husika. Maswali ambayo yanapasua kichwa ya kujibu kuhusu kijana Hamza. Swali la kwanza, Bwana Michael Uledi anasema Hamza aliweza kujipambanua kuwa yeye sio mgeni wa kutumia silaha vita kwa jinsi alivyokuwa anajua attacking movement. Hamza alionekana wazi kujua jinsi ya kumshambulia adui na kutafuta maficho kwa usahihi mkubwa, cover. Huenda kijana Hamza kuna sehemu aliwahi kupata mafunzo haya, kwani sio kawaida sana kwa raia wa kawaida kuweza kufanya mambo ambayo kijana huyu alikuwa anafanya kupitia picha mbalimbali za tukio husika, tena kwa usahihi mkubwa. Panahitajika uchunguzi wa kina kujua Hamza ni nani. Swala la pili ni jinsi gani kijana yule alivyokuwa comfortable na silaha kubwa. Kitendo chake cha kujua kukoki na kupiga silaha bila wasiwasi si cha kuchukulia poa. Kiutaalamu, mtu ambaye hajawahi kutumia silaha kubwa tulitegemea angefanya makosa katika matumizi ya risasi, ammunition management. Hamza angekuwa si mtaalamu wa silaha, ni lazima angepiga rapid ammunition, kitu ambacho kingemfanya aishiwe na risasi mapema, hivyo polisi kummaliza mapema. Lakini kijana Hamza hakuonekana akipiga rapid ammunition bila sababu. Alikuwa anapiga staili hiyo pale alipoona target tu. Hamza anayajua wapi yote haya? Tunahitaji utulivu na utaratibu kumjua kijana huyu. Kabla ya tukio hili alikuwa na connection na nani na wapi. Kijana Hamza anaonekana kwenye picha kwamba ni mtu anayejua kuchukua tahadhari kabla hajaanza kuondoka kutoka cover moja kwenda cover nyingine. Kabla hajaondoka sehemu aliyosimama, aliweza kuangalia kushoto na kulia zaidi ya mara mbili ili kuweza kujiridhisha kuhusu uwepo wa adui. Hii siyo kawaida kwa mtu ambaye hajawahi kuonja uwanja wa medani. Ukimwangalia kwa makini unaona jinsi alivyokuwa mzuri kwenye weapon positioning, kwani alipoanza kumove aliweza kuishika silaha kwa usahihi, kwa utulivu mkubwa, hakuwa na mtele. Je, kijana Hamza ni nani? Kijana huyu anafikirisha sana. Kijana Hamza anaonekana kufundishwa na pia anajua somo la kumpokonya adui silaha, na kwa kudhibiti hilo inaonekana kuwa aliweza kutumia silaha yake ndogo pistol kupokonya silaha kubwa ya askari polisi kwa ajili ya kuendeleza mapambano na askari yoyote atakayekuja mbele yake. Katika hali ya kawaida, kijana huyu Hamza angekuwa sio mtaalamu wa mambo ya medani, lazima angeendelea kutumia pistol yake Kuendeleza mashambulizi dhidi ya askari, lakini akaenda mbali kwa kwenda kupora silaha kubwa kwa ajili ya kuendeleza mapambano. Kwa nini kijana Hamza hakuwaza ku withdraw baada ya kuwaua askari wale? Kwa nini alitaka kuendelea kupambana na askari wengine? Alikuwa anataka nini? Hii ishara ya awali kuwa kijana huyu alikuwa na dhamira ya muda mrefu na sio tukio la siku moja. Ujasiri ule hawezi kuupata ndani ya masaa tu au dakika kadhaa, haiwezekani. Je, kijana Hamza anatupa somo gani hapa? Najiuliza mwandishi wetu mahiri, mwana diplomasia huyu ambaye ni nguli wa uandishi wa masuala ya kimataifa na kitaifa. Michael Uledi anasema kijana Hamza anatupa somo gani? Kuna wakina Hamza wengi mitaani kwetu na tusipoanza kuwadhibiti mapema tunaweza kupata madhara makubwa. Askari wetu lazima wachukue tahadhari sana na mapema sana kabla ya kuanza kujibizana na mtu yoyote. Mkague na pokonya silaha yake mtu huyo ambaye unafanya naye au unataka kufanya naye mahojiano. Hii itasaidia sana kuepuka maafa. Kuna umuhimu mkubwa sasa utambulisho wa raia yoyote kupitia kitambulisho chake. Basi tungeweza kuweka alama inayomtambulisha mhusika kwamba je, anajua kutumia silaha au la. Hii ingesaidia sana askari na watu wengine kuchukua tahadhari, hasa wanapowahoji wateja wao. Mfano, askari wetu wa usalama barabarani ambao mara nyingi wanakwaruzana na madereva wanaweza kuingia katika matatizo makubwa siku moja. Askari anapaswa kumjua anayemhoji kupitia driving card ili kujua jinsi ya kudili naye kwa maana ya tahadhari. Kwa ufupi, tukio la kijana Hamza linafikirisha sana na majibu yake yanaweza yasiyo mepesi sana. Na shauri uchunguzi wa muda mrefu zaidi unahitajika ili kuweza ku predict matukio mengine yanaweza kuja na kuyadhibiti. Mwandishi huyu ni kijana wa CCM, rais wa zamani wa serikali ya wanafunzi Daruso IJMC, ofisa wa zamani idara ya habari maelezo, ofisa mwanafunzi wa zamani chuo cha maofisa wa jeshi Monduli Arusha, mhadhiri msaidizi wa zamani vyuo vikuu vya SAUT na Tumaini Iringa, na mtiania ubunge jimbo la Kyela mwaka 2020. Huyo ni George Michael Uledi kutoka Kyela, Mbeya. Hadi hapo tena tutakapokuja na kipindi chetu cha tafakuri. Mimi ni 7_M nikuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka mjini London, Uingereza. Asanteni sana.